Kwingineko, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali yake imedhibiti hali ya uchumi humu nchini kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya kilimo kaunti ya Mombasa, Rais Ruto anashikilia kwamba sekta mbalimbali hasa ya kilimo zimeendelea kunawiri na kuleta afueni kwa maisha ya Wakenya wa kawaida. Aidha, rais amesema kuwa miradi ya Galana Kulalu na ile ya Tana na Bura zitapiga jeki juhudi za kuzalisha chakula zaidi humu nchini.
Of prospects and a lot of funding that is needed for the members so that they can do a bit of funding.
Kwanza, mnaonaje tuibadilishe iwe ni Mombasa Exhibition Center? Pili, kuwe na proper state of the art exhibition center hapa, kwa sababu hapa ni karibu na mahoteli yote.
This is leadership that looks beyond the short-term expediencies of the next general election and is committed instead to the long-term prosperity of our nation. We had the option to take the easy way out, to focus on a few areas and defer the rest to a convenient time, as critics warned us that our agenda was too ambitious and too bold to succeed.